Jamani, mimi najiulizaga kila siku mamu yenu hivi, toka nimetoka kule kwetu kule kuja hapa Dar es Salaam, kuna sehemu inaitwa Upanga, kuna sehemu inaitwa Kigogo. Hivi watu wanakalia hizo sehemu kabisa. Mnakalia Upanga, mnakalia Kigogo, hamna moyo. Maana kuna baadhi nasema Upanga, ina maana watu wanaokalia Upanga bwana, ndio inawahusu hii. Jamani, mnakalia Upanga rafiki yangu, hizo nguo unakuta zote zinateketea sababu ya kukalia Upanga. Haya haya, Upanga sasa naanza. Hiyo hapo makampuni ya simu duniani kama wangejua tabia hizi simu zinazofanya familia zishindwe kuelewana. Nasema hii mama yangu mwanamke acha Mungu, hizi simu zisingeletwa katika dunia sasa kwa sababu zinasumbua. Bwana, wewe mtu unampigia simu unaambia uko wapi? Anakwambia niko Mwanza, kumbe yuko Kariakoo, na unamwona kabisa anakudanganya. Uko wapi? Sisi ati osheni. Wewe niko Mbagala, kumbe yuko mtoni kwa Sisiani. Sasa sisi akasema mimi na babu yenu anaongwa sina. Simu ina matatizo gani? Nilipendwa.
Mura wewe mjanja sana Mura. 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 Mura.
Tumekubaliana vipi?
Sasa tumekubaliana Mura, sasa simu inaita jina Rahani.
Halo. Mambo. Salama bwana, nitakuja bwana. Lazima nije siku ndio huyo nani Mnyalo atoke hapa. Akiondoka tunakuja, sio na wasiwasi bwana. Mimi na wewe jamani. Usio na wasiwasi. Wewe niamini. Sasa jamani nitasukaje wakati mimi nina wigi? Nitakuja lakini sasa mimi nina wigi nitasukaje sasa? Tafadhali kafie mbele bwana. Haya nakuja. Haya babu, yapi tena? Tulikubaliana vipi?
Sasa Mura, simu ambayo imeandikwa jina Rahani nisipokee Mura.
Sikiliza nikwambie, tulikubaliana kwamba kila mtu apokee simu yake mwenyewe, hakuna kumpokelea mtu. Sasa hilo jina ndo nini?
Sasa hata simu iliyoandikwa Hani nisipokee.
Sikiliza jangu hilo, hayo majina watoto kwenye kanga yapo.
Nitakuja nikucharaze vibao siku moja.
Tulikubaliana vipi? Kupigana ametoka wapi? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hilo jina la Hani. Hani jina la mwanamke, shogangu, ifi yangu, tena wa dhati.
Sasa Mura, jina ambalo limeandikwa Hani, naona kwa macho yangu.
Jama, jina la kike hilo jamani, anaitwa Hanifa.
Hanifa? Mura, angalia uandikaji wa majina, nitakuja nikucharaze vibao.
Simu ya nani?
Sasa simu yangu inaita hii.
Simu yako inaita. Nani?
Alo, Razizi.
Nani?
Sasa Razizi
bwana Lazizi toke wapi bwana?
Ndio mupo sasa, umeshafika Mura kwenye hiyo nyumba ya wageni. Ya kulala wageni
bwana. Lazizi toke wapi sasa? Lazizi toke wapi jamani?
Tulisema bado unaye Hani.
Hani, simekwambia ni huyo
sasa Mura. Kama mmefika hapo sasa mwanze kusogeza matofali kwa sababu hiyo nyumba ya wageni walisema iishe baada ya miezi miwili.
Ebu bwana, ebu. Nani?
Haya, sogezeni matofali na mchanga tuanze kujenga zaini. Baadaye Mura. Haya.
Lazizi.
Razizi ndio rafiki yangu Mura, anasogeza sogeza matofali.
Lakini utaona kwa Lazizi na wewe ukataka kunidanganya tu hapa.
Sio jina lake Razizi, jina lake Mura ni kirefu Razizima. Sasa sisi tunachapisha kwa kifupi Razizi.
Bila bila.
Umeona Mura msumari ulivyo mgumu kwenye bati, lakini kwenye mwili wa binadamu Nani?
bila bila.
Roho na moyo vyote ni vyako. Imepigwa tena.
Halo Hani. Nimekwambia nakuja.
Sasa kuna vitu vingine usije ukafanya ni utani, kumbe unakwenda huko kwenye mambo haya ya laana za dunia.
Nakuja Hani bwana, nakuja.
Unatu vimeo, kina mama vimeo, kina baba vimeo, wote vimeo nyinyi. Noma tena siasaka.
Kama kweli unampenda mwambie apokee simu yako. Una lolote. Ni mwenye kipindi kile zamani simu yangu ile kuzungusha hii. Unazungusha, anaambia mke wangu pokea. Watoto ende shule, msimu mwalimu kapiga, pokeeni. Sina kinyongo. Sasa nyingine mtu mmoja anamiliki simu 8. Una maisha gani kumiliki simu 8? Simu yako moja kupokelea ugomvi. Sitaki, mtaki nini?